Mtazamaji wa J5 TV Online, Rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema ameonyesha tofauti akisema kuwa anataka kuonyesha tofauti kati yake na tawala zilizopita. Alisema alikamatwa mara 15 na kuwekwa ndani, alipigwa mabomu, habari za mikutano yake hazikutangazwa na TV ya Taifa. Lakini yeye anataka kuonyesha kuwa yeye ni tofauti na tawala zote zilizopita. Amewasamehe wote, amemtaka rais mstaafu kuwa na amani na hakuna bomu la machozi litakalompata. Amemtaka kuendesha mambo yake kwa mujibu wa sheria na hakuna atakayemgusa. Lakini ameitaka TV ya Taifa nchini Zambia kuonyesha mambo ya wapinzani, kwa sababu wasipoyaonyesha mambo hayo watapunguza watazamaji na pia watapunguza matangazo, hali itakayopelekea kufa kwa kituo hicho ama kukifunga kabisa. Amewataka wafuasi wasilipize kisasi kwa mtu yoyote ambaye aliwatendea vibaya wakati uliopita, na amewataka kutokuvamia maduka wala supermarket kwa kuwa wataharibu kazi za watu, na sera ya Rais Hichilema ni kuongeza ajira nchini Zambia. Amewasisitiza sana wafuasi wake kutoharibu mali za wapinzani kwa kuwa kufanya hivyo ni kuharibu uchumi wa taifa la Zambia. Amesema mali za viongozi mbalimbali, mali za Wazambia ni mali za taifa pia, wakiziharibu wataharibu uchumi wa taifa. Amewataka wafuasi wake kupeleka amani kwa waliowanyanyasa katika kipindi cha nyuma na kuwaomba kuwa sasa uwe ni wakati wa kuiunganisha nchi yao na kuwa kitu kimoja. Amesema taifa lililogawanyika halitashinda vita ya uchumi. Amewataka Wazambia wote kuwa kitu kimoja bila kujali wamezaliwa na nani. Amesema amani ikiwepo, biashara mpya zitaanzishwa na wawekezaji wengi wataenda nchini Zambia kwa ajili ya kuwekeza.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake. Upo? Oyo, mimi.